Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na Luludiva. Wema Sepetu pamoja na Luludiva. Kuna hii video bwana ambayo imeweza kupostiwa hapa na Juma Lokole, Wema Sepetu na Luludiva akiwa pale nyumbani nadhani sijui kwa Wema, sijui kwa Luludiva. Na Juma Lokole bwana akaja akaposti na kusema wanapenda misosi hawa. Anasema kwamba wanapenda misosi hawa watu wawili. Nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Ketchup, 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 ketchup.
Unaweka kwa juu.
Eh? Ketchup, ketchup is finito. We are eating our sandwiches. In a bit, we're gonna kill them. We're gonna kill them. We're gonna kill them. Bye. Kuja maisha. Wewe ndio umeamua kukata kitriangle. Kata sandwich hivi ijulikane moja. Ona triangle yako. Mbaya. Triangle mbaya. Kwani?
Ah, ndo anakataga.
Alafu unaharibu vitu ndani. Jamani. Karibu vitu ndani.
And this. Yummy.
Tamu.
Wamechezaje?
Wewe umefanya hivyo. Njoo, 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 come here. Soda kidogo. Tunakimbia tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Kama watu kutoka kuangalia, huyu akaja akasema wapo kama wanatamani kubusiana. Huyu akaja akasema au mimi sioni vizuri. Huyu akaja akasema mimi hawa watu nawapenda, wanakula kweli kweli lakini hawanenepi, hawana vitambi. Kula wewe sasa. Huyu akaja akasema wamefanya masaji ali. Kwa sababu kwamba hapo ni kinusa tu naongezeka kilo 20. Eti kinusa tu chakula naongezeka kilo 20. Huyu akaja akasema kwamba utakavyo futuka utasema mpira. Yaani sijui kwa nini ukisema ule hata wiki tu we unakuwa mkubwa kweli kweli. Kwa sababu kwamba anachukia sana maisha ya Wema kuliko maskini wangu. Huyu akaja akasema watu hadi sasa hivi kwamba watu hadi sasa hivi imebidi wamuache tu kwa sababu walishamshauri wakachoka. Kwa sababu kwamba na ndo Mungu amekunyima hela na maisha ya Wema zote mbili. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema Whozu ndio kashindwa kabisa, nafasi yake imechukuliwa na Luludiva. Huyu akaja akasema kwamba tomato mpaka haya bwana. Huyu akasema pia kwamba kuna comment naitafuta, Whozu yupo vacation na Manuno. Huyu akaja akasema mitano tena hela ya tomato hawana. Huyu akaja akasema kwamba si mnunue kopo jingine jamani, hiyo imeisha. Huyu akaja akasema so watu hapo wanawaambia kuhusu tomato. Sasa kwamba tomato mpaka ina jamba, dada yumo tu. Anasema dada yumo tu, kata juu hapo. Huyu akaja akasema yumo tu anaikamua, si anunue nyingine jamani, hiyo atupe imeisha. So watu wanaponda tomato kwamba wana tomato yao imeisha, lakini wanakamua tu. Huyu akaja akasema simnunue kopo jingine. Huyu akasema kwamba huo ushoga mpaka wa kulishana kikibaki anakula yeye. Anasema ndio maana wanasemwa vibaya. So yes, kuna hizo tetesi za kwamba mara huo anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hivyo. So hapa anasema huo ushoga wa kulishana kikibaki anakula yeye.
Anasema ndio maana watu wanawasema vibaya. Huyu akasema pia kwamba wanaoamini hawa watu wanashiriki mapenzi ya jinsia moja tujuane hapa. Huyu akaja akasema kwani na wewe kushiriki umekatazwa? Kwa sababu kwamba ndio nini ndo nini kujidogisha hivyo. Huyu akaja akasema nimecheka, kujidogisha huko ndo na maana gani? Huyu akaja akasema kwamba Wema ni mzuri bwana, mimi nampenda. Pua ya Lulu kama kasikia harufu. Huyu akaja akasema wajinga kweli kweli hao. Hao wanaongea lugha moja, wanafarijiana. Huyu akaja akasema du, hizo tumbo zenu. Huyu akaja akasema wote hawana watoto. Huyu akasema kwamba mkitoka hapo mnaenda kuvuta bangi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwani Chibaba yuko wapi jamani? Watu wameshindwa kuwatenga, watu wameshindwa kuwatenganisha, japo kuna maskendo mabaya kati yenu. Huyu akaja akasema penzi lao limedumu hawa watu, naona itakuwa hisia ni kali sana. Huyu akaja akasema kwamba today is my birthday. Kama unapenda misosi kama hawa bwana, karibu tujifunze biashara ya uwekezaji. Kumbe uzuri huwa unaisha, Wema Sepetu kazeka hadi tumbo. Huyu akaja akasema eji go, kazi kujidogosha tu. Huyu akasema kwamba uvivu tu wa kutafuta watoto. Huyu akaja akasema wanajichubua hawa. Huyu akasema pia mkimaliza hapo mkashiriki. Kwa sababu kwamba ugomvi kati ya sajali na vitovu inabidi ufike mwisho. Haiwezekani kila anayefanya sajali kitovu kinakuwa kama pulizo lililoisha upepo. Huyu akasema kwamba Wema Sepetu anamtoa sana ushamba Lulu. Huyu akaja akasema wanataka kufanana lakini Lulu anatafuna vibaya. Kwa sababu kwamba washa haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hawa wanashiriki mapenzi ya jinsia moja hawa. Hapo ni Mwijaku na Baba Levo. Mitano tena kwenu wamependezana sana. Hebu kuleni huko, matumbo yametepeta, matumbo yao au tadhani tayari wana watoto wawili. Anasema kucha za Wema jamani. Anasema kwamba tumbo la Wema limesinyaa, ashukuru mkono wa Divo umeficha. Usikute mke na mume hapo, maana hii dunia imegeuka kweli kweli. Tumbo la Lulu limekomaa. Huyu anasema hiyo ketchup 12,000, kwamba wakati mie natumia Red Gold ya 1500. Huyu akaja akasema huyo Luludiva na kudeka gani huko? Anasema kwamba hawa wadada wanafanana sura. Kesho utasikia Wema Lulu sandwich challenge. Wema Sepetu akacheka kweli kweli akamtagi. So huyu hapa anasema eti kesho utasikia Wema na Lulu, Wema Lulu sandwich. Sandwich challenge. Huyu akasema kwamba kesho utasikia Wema, akarudia comment. Huyu akasema kwamba hiyo tomato ni aibu jamani. Mastaa wazima mwaka anasema kwamba mastaa wazima mwako unaishiwa tomato. Huyu akasema kwamba Luludiva nakupenda, wananichefua na hayo makucha yao basi tu. Huyu akasema pia kwamba hawa hawataki kuzeeka hawa. Huyu akaja akasema wa Korea, anasema ila hiyo mikucha yani we acha tu. Anasema kwani hawana kazi za kufanya, ni waajiri. Wadada wana miaka zaidi ya 30 lakini walivyo. Huyu akasema kwamba mbona mimi huwa si waza kwamba wakifanya vibonge wanaonekana kama manguruwe. Warembo Tanzania nzima ni hawa.